Inajulikana ni wapi.
Zamani comedian walikuwa wengi, mpaka avae vitu fulani hivi vya kuchekeshea, ajipake masizi, afanyeje. Kwenye movie anapewa sini za getini, kuwa kama mlinzi na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunaona kumeimprove. Wewe sasa hivi ni comedian, ulikuwa unaangalia pia kuna level umefika. Sehemu gani ambayo unatamani kuona comedy sasa imefika, yani unasema ikifika hapa sasa ndo penyewe, kutoka huku ambako tulikuwa zamani sasa hivi tulipo, maybe unatamani kuiona wapi game yenu hii?
No, nice. Hiyo kuvaa vitu sio na nini ni comedy tofauti. Sisi tunafanya stand up comedy na wale wanafanya comedy nyingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Stand up comedy sio paka uwe mchafu. Unaweza ukavaa suti kama hivi smart na ukapendeza na ukachekesha. Hiyo ndio stand up comedy. Na ili nione comedy imekuwa, basi labda niende nione comedy tumeenda nchi tofauti tofauti. Labda leo Ndalo kaenda Marekani, sijui Dula kaenda nchi fulani, China huko wapi wapi wapi. Kwa hiyo natamani tufike hizo level, kuwe na tuzo, kuwe na mashindano. Comedian nione maisha yamekuwa mazuri, wanamiliki vitu vikubwa, biashara kubwa kubwa, katika moja ya matajiri duniani au mfanyabiashara Tanzania au nje ya Tanzania aonekane ni comedian. Vitu kama hivyo tunatamani vitokee kwenye dunia kama vile wanaofanya wanamuziki.
Okay, na wengine wanasema changamoto waga ni lugha, especially kwenda kimataifa, international lugha, kwa maana kwamba inabidi uende kwenye stage ya watu ambao hawaongei Kiswahili, wanaongea labda Kiingereza tu peke yake.
Changamoto?
Hiyo kwa upande wako huko vizuri, inatokea deal ya nje, unaweza kuwachekesha kwa Kiingereza.
Let me laugh. Of course sina shida. I'm not good sana kwenye Kiingereza, lakini oya cha kutafutia hela naweza. Cha kuandaa tu jokes za kwenda kufanya Marekani, Dubai sijui, naandaa vizuri, naweza nikafanya. Japokuwa siko vizuri sana kwenye hiyo engo, lakini najiamini. Mimi ni mtu ambaye najiamini. Kwa naweza nikaandaa jokes nzuri kwa ajili ya kazi. Mimi swala lote linalohusika na hela naweza nikafanya kitu kizuri tu. Kwa kama kuna bwana kuna show Marekani, show ya dakika 10, andaa jokes za Kiingereza. Naandaa vizuri sana na nafanya. Na pia kwenye tasnia yetu kuna wasomi, sio kwamba wote tumeishia form 4 sio, hapana. Kuna kina Leonardo, kina Deogratias wamesoma, watu wana elimu, kina Munga wanafanya Kiingereza. Leo wameshafanya show South Africa, Leonardo kashafanya show Kenya, kina wengine kashafanya South Africa. Yani wako vizuri, lugha ipo. Kwa hiyo lugha sio changamoto kwetu, na imani hiyo.
Okay, hivyo ukiacha comedy kitu gani kingine ambacho unaweza kukifanya ukiacha comedy?
Mimi ni msusi. Yaani sema kiacha sanaa, sio comedy. Maana mimi ni mwigizaji, ni host wa events, ni mchekeshaji, ni msusi pia, ni designer. Yaani ndio maana tunaona mara nyingi nikivaa mwenyewe natokelezea kwa sababu napenda kudesign. Na vitu vingi, yani nimebarikiwa vitu vingi vingi. Pia soon natoa nyimbo yangu, ni mwimbaji pia.
I say, umeingia hadi kwenye muziki.
Babu, tuende huko huko.
Unatafuta maokoto ama ni talent yako toka zamani?
Nina vitu, mimi nimeumbwa hivyo, yani nina vitu vingi. Mimi ni mtu ambaye naangalia fursa ambayo iko mbele yangu. Kama umesema hii hapa tufanye ili tuende sehemu, nafanya. Yani mimi naangalia fursa. Sipendi tu kukaa hivi hasina ni hapa anatakiwa Masai hapa avae Kimasai, mimi napiga.
Kwa
Anatakiwa sijui mtu avae kama mwizi, mimi navaa. Yani ndio hivyo, ni mtu ambaye naangalia fursa. Kwa kama hii nyimbo ni fursa ilikuja ya hiyo tamthilia ninayoiandaa ina back voice ambayo inatakiwa iwe sauti ambayo nikasema nitaimba mwenyewe. Kwa nikaimba ikawa nzuri, producer akapenda akasema itoe official, mimi ni nani nipinge?
hiyo uliona fursa ukaitumia.
Ni fursa nikaitumia. Wewe sijui bado nitatobolea kwenye nyimbo.
Kwa hiyo unajiona kabisa unaweza ukaendelea kwenye muziki au kwa sababu producer tu kakwambia bana fine.
Kwenye muziki huu ambao nimeufanya ni singeli. Mimi huko sijioni kwa sababu sipendi hivyo vitu. Mimi najiona kwenye gospel. Kwa nikitaka kuwa mwanamuziki nitaimba gospel.
Gospel. Kwa hiyo tutarajie maybe next time.
Yeah, mimi ni watu. Tarajieni huko.
Ukitupa kionjo pia itapendeza.
Wewe ushindwe, nishamaliza hapo.
Okay, na umesema unaweza kufanya vitu tofauti tofauti, wewe unaangalia fursa. Kitu gani hasa ambacho huwezi ukafanya? Yaani hata kama sasa kama ni fursa au kama ni mkwanja umewekwa, hiki mimi hapana.
Sawa, mambo ya kukaa utupu, sio mambo ya connection. Yaani issue yote inayohusiana na kumkosea Mungu kwa kiasi kikubwa sipendi kufanya. Labda yani I don't know, mimi ni mwanadamu, labda tu itokee bahati mbaya nimerekodiwa nifanye, yani sipendi hivyo vitu. Hata sini za kuonesha utupu sijui nini, yani zile mambo za ambayo kwenye jamii sio vitu vizuri, vitu vichafu. Mimi sipendi. Hata ukinifuatilia peji zangu, hata uvaaji wangu, yani sio mtu wa hivyo, sipendi hivyo vitu.
Hivi utofauti wa Tina Rogati na mtu mwingine ni upi? So special.
Mi nimebarikiwa zaidi na vipaji vingi, najiamini. Pia mi ni mama. Na imani katika komediani wengi kibongobongo hapa. Au tutoe mama, niseme tu nimebarikiwa, mi ni jasiri, mi nina uwezo wa kuwa mtu yoyote ambaye nataka kuwa. Mi ni kiongozi mzuri sana ambaye naweza nikaongoza kundi la watu. Vitu kama hivyo.
Okay. Na cha mwisho kabisa ningependa kufahamu kwenye game ya comedy ambayo upo na umesema pia una vitu vingi unafanya, unatumiaga muda gani kuandaa material yako na kuhakikisha kabisa haya nikiyapeleka kwa watu lazima wacheke?
Ni muda mfupi tu, sio muda mwingi. Nategemea na imenikuta wapi, wiki 2, wiki 3. Nategemea ni kitu gani, show gani, nahusika na nini, muda gani. Lakini almost ni 1 week, 2 week or 3 weeks. Kwa hiyo inategemea.